Alafu tukiandamana mnasema tuna matatizo, tuna makosa. Tuna makosa gani? Tuna makosa gani? Kama mliruhusu mpaka fomu za awali za CCM, mnaruhusu mpaka Harmorapa anachukua fomu, nyie mna akili timamu? Ambaruti anachukua fomu, Shilole anachukua fomu, alafu mnakuja kutuambia nini? Unaojua ambaye sisi tulikuwa tunakusanya hela. Mnakusanya hela, mnatia doa kwenye nchi yetu, mnatia najisi kwenye nchi yetu. Hii kwa kweli jamani, tusikubali tarehe 29 tutokeni wengi, tukomeshe hii kitu. Tunaishi vipi? Tunaishi vipi? Wenye akili wanauliwa, tunakubalia kutawaliwa na wajinga? Kwa nini? Hebu angalieni hata kule juu, walioko juu, asilimia kubwa wote nimekuwa mabumunda bumunda tu. Mtaiongozaje nchi yenye wasomi namna hii kwa kupitia Makonda? Makonda anayeandaliwa kuwa waziri mkuu. Wakina Shengero wanaandaliwa kuwa na wadhifa mkubwa kule kwa sababu ni baba mkwe, si baba mkwe wa rais. Nchi gani sasa hii? Inasikitisha. Kuna wakati mpaka unashindwa kupanda hapa kuongea kwa sababu unakuwa unalengwa lengwa na machozi. Unashindwa kupanda hapa kuongea. Unaenda kumbeba Heche, anakosa gani? Huyo mwenyekiti mnaye mmeshampiga risasi nyingi sana. Mnajua kabisa kwamba akiwa rais atatafuta watu wake waliompiga risasi. Hicho ndio mnachoogopa. Na mnyororo akiufuatilia, atakapokuwa rais atawakamateni nyie. Ndio maana mmeficha. Lakini nyie mkipigwa na watu wenu mnawakamata mara moja. Angalieni kisa cha yule Mbeya, yule dada anaitwa Shairoz, alikuwa ni mtoto wa kiongozi wa CCM. Ndio maana unaona waliomuua walikamatwa ndani ya masaa matatu. Lakini akiuliwa mtu ambaye ametoka Chadema hawakamatwi. Kwa nini? Nchi gani na ubaguzi? Alafu nyie mashehe mnazunguka nchi nzima kutengeneza amani. Hebu nendeni mkaongelee na hili la Heche. Nyie mashehe tokeni basi, nyie mashehe mnaozunguka pamoja na wachungaji, nendeni basi mkasema jamani, amani basi, serikali tunaomba muachie huyu mtu, yuko wapi? Nendeni mseme hata maneno hayo, msimame kwenye jukwaa. Kama mtengeneze matumbo yenu ni nini? Mnatengeneza matumbo yenu kwa njia za kiroho. Imekuwa ni nchi mbovu kabisa, mpaka Mungu mnamtumia kupigia dili. Nyewe wachungaji na mashehe mnaozunguka zunguka, si mmefika Mwanza huko? Mnatumia dini saizi, mambo ya kiroho kupigia dili. Washenzi nyewe wakina Masanja, mkandamizaji ya Nanja, mnatumia dini kupigia dili. Sisi tutawatandika tu tutakapochukua nchi, hatutakubali. Tutawafunga, tutawafunga, tutakubali. Kiongozi yote atakayekuwa madarakani kipindi tumeshachukua nchi awafunge, au mashehe awafunge tena kifungo cha maisha, ili iwe fundisho, kizazi kinachokuja kiwe na ustaarabu. Tunahitaji kizazi ambacho kizuri sasa hivi, hatutaki kizazi cha kijinga. Leo nchi imebariki kizazi cha uchawa. Tumetengeneza machawa yamekuwa mengi mpaka tunayahonga na mengine na gari kwa kutengeneza upumbavu. Kuna nini haja ya kusoma shule? Kwa nini tusifungue madarasa ya uchawa tukumfundisha mtu kuvaa suti na kulala kwenye masizi basi? Kwa nini tusifungue shule za namna hiyo? Tunawatesa watoto wetu kuwapeleka miaka 10 shuleni, halafu akimaliza shule hana kazi, anapewa chawa, anajengewa na gorofa. Sisi tuna kazi. Nchi gani ya kipumbavu hii? Leo nchi mpaka inaendea majeshi ya jirani kuja kuwatandika wananchi wenzake. Mnawapenda hawa wanaolipa kodi, mnawaendelea majeshi kuja kuwatandika. Hii ni imekaaje hii? Alafu nyie viongozi wale wastaafu wa zamani na nyie ni mabumunda, tumekaa kimya, tumnaogopa nini? Tokeni mseme ili mkiuliwa tujue ni mashujaa. Hakuna haja ya kukaa kimya. Kimefika kipindi wewe toka, ongea, uliwa basi tunakuandika kama shujaa. Nyie mliofikisha miaka 80, 80, 90, hebu tokeni mseme, kwa sababu hamna muda wa kuishi. Watawasogeza tu mbele. Kama una miaka 80, toka ongea. Toka ongea, akikuua mkusogeza tu. Acha waue, acha wamalize. Kuna haja gani ya kukaa kimya? Unakaa kimya kwenye nchi yenye maovu, alafu mnakwenda kusali, mnaenda kusali, mnatafuta nini? Hayo makanisa ya nini? Funga. Hakuna haja ya kusali kama nchi watu wanauliwa hivi. Kuna haja gani ya kusali wakati mtu kila siku mnanyofoa roho za watu kila siku? Nchi gani limekuwa kama lishetani linakula linakunywa tu damu kila kukicha, kusoma magazeti, ametekwa huyu, kanyofolewa, kanyofolewa kila siku. Amuoni kama ni aibu katika nchi? Tangu huyu mwezi umpito, ukisoma tu huyu kauliwa, kakatwa panga, huyu katekwa, huyu, yani ni habari mbovu mbovu. Leo lile treni lao limeanguka lote, alafu mnaandika vichwa vya habari vya kufanya kama kufariji upumbavu tu.
Andikeni kabisa ajali, andika kabisa ajali mbaya yatokea ya treni, eti SGR ya hama njia, SGR ya hama njia. Pumbavu kabisa, SGR ya hama njia wakati kuna watu wamekufa. Andikeni kabisa ajali mbaya ya treni yatokea. Mbona kipindi cha Mwinyi zilipoanguka treni zilikuwa zinaandikwa ajali mbaya ya treni yatokea? Mnaenda kutuambia eti SGR ya hama njia. Maana yake nini? Unafiki wa huu, kutengeneza mazingira kwamba haijapata ajali imehama njia. Unajua una maana ya kuhama njia? Nani anajua hapa? Atuambie kuhama njia maana yake ni nini? Ukihama njia ina maana bado uko salama. Nadhani mnaelewa. Nikihama njia ina maana niko salama, si nitaendelea kutembea? Andika kabisa treni yapata ajali, si tunaiona picha. Mnaenda kutuambia eti SGR ya hama njia. Mnamtukuza nani? Mnamtukuza nani? Mnamtukuza nani? SGR ya hama njia maana yake nini? Upumbavu tu, kuikweza tu CCM. Tunaumia wengine. Akili nchi gani sasa hii? Wenye nacho wanacho, ambao hawana hawana. Alafu wenye nacho ni wachache kweli kweli. Leo kila siku mimi nawaambieni hapa, nyie mnaotumwa tumwa, mnauza mautumbo ya kuku, sijui mnauza sumu ya panya, mnanoa visu, hamna akili, alafu mnapewa shilingi 5,000 eti mkapambane na watu wa kuzuia maandamano. Ukishamaliza hiyo 5,000 yako narudi tena kwenye kunoa visu na kuuza utumbo wa kuku. Alafu unaniambia nini? Unganeni. Unganeni na waandamanaji, tukaitoe nchi, tukaikomboe nchi, tutapata maisha mazuri. Tanzania ni ya 6 kwa madini duniani. Tanzania ni ya 6 kwa madini duniani miongoni mwa nchi zote 160 na ngapi? Achana na visiwa, 195 nchi ambazo zina akili timamu. Achana na hivyo visiwa vyenye watu 10, 20, achana na, weka nchi 195 zenye akili timamu. Tanzania ni miongoni mwa nchi 6 duniani zenye madini mengi. Nchi 6 tumeziweka nchi chini karibu 180 na kitu. Alafu leo unaenda kuangalia kwenye renki ya umaskini unakuta Tanzania ni ya 6 kwa umaskini. Lakini ukiangalia idadi ya mabilionea wamejaa kule karibia 50. Shenzi kabisa, mnatuua tu, mnatuua tu, mnatuua tu. Hebu iangalieni huo uwiano. Ya 6 kwa madini duniani, ya 8 kwa umaskini duniani. Hela zinaenda wapi hizo za madini? Na hapo nimeongelea madini. Tukiiweka hata kwenye orodha ya nchi bora zenye mbuga za wanyama imo. Tuna mbuga 9 za wanyama na tuna mbuga ambayo ya kwanza duniani Serengeti. Lakini bado tuna ujinga. Mbuga ya Serengeti inalingana na baadhi ya nchi za Europe. Ukubwa wa mbuga ya Serengeti inalingana na nchi za Europe. Ukubwa wa ile mbuga. Ile mbuga peke yake tungeifanyia promo tu. Tukiifanyia promo tu kama vile wanavyofanya Wanyarwanda Visit Rwanda, tukaifanyia promo tu ile mbuga, tuna uwezo wa kuingiza hela kuliko hata madini. Lakini kuna kaukiritimba kawiziwizi tu kazi, tunauza wanyama wetu matwiga wapi? Tunawauzia wenyewe. Wenyewe wanatengeneza hela, wazungu wamechukua twiga, simba wamezifungia tu, wanaingiza hela kuliko nyewe wenye limbuga ambalo linalingana na ukubwa wa nchi. Alafu mnataka kutuambia nini? Tunakosa watu wa kuongoza nchi yetu vizuri, ndio maana tunapata umaskini. Sisi watu hata wenye miaka 70 kuendelea mpaka huko wa umri wa miaka 60 kuendelea juu walitakiwa walipwe pesa bure bila kazi kutokana na utajiri wa ile nchi. Tuna madini ambayo hayapatikani nchi nzima. Hebu tutokeni tuandamane tuwatoe. Tuna matanzanite mapesa mengi, lakini wanakula wakina Mwana FA na kina Mwigulu Nchemba tu na hao akina Kizinga na kina Abduli. Alafu mwingine mnatoka hapa mnasema tunaenda kutiki. Unaenda kutiki gani? Juzi nimeona kuna askari wa kike alipata ajali, eti hawaoni hata aibu. Wameleta vyombo vya habari vingi kweli kweli, eti wanasema askari aliyepata ajali azawadiwa bajaji. Hebu angalia hiyo. Yaani hata moderator, mimi ningekuwa ni mimi moderator ni nani, ningekuwa mimi host ningecheka kwa mashine. Askari wa kike azawadiwa bajaji na jopo la waandishi wa habari. Wakati huku kuna mtu wa Abduli ana bilioni 3 mnaenda kumpa nyie maaskari mnaotumwa kwenda kupiga. Hebu angalieni sasa hicho kituko hicho. Askari aliyepigwa pigwa huko na wananchi kavunjwa miguu amezawadiwa bajaji. Bajaji, pikipiki yenye miguu mitatu. Wakati kuna watu wana mabilions walishindwa kumpa hata gari ya kifahari kumfariji na kuwafanya wale askari wengine wapate motivate.
Alafu nyie ndani akiona nje kunawaka moto hawezi kukubali. Kwa hiyo tufanyeni taharuki. Taharuki ndio itasababisha watu watoke. Ukiwasha ligari gari bovu pale au ukikutana na gari imekaa paa vibaya, wewe piga moto, ile taharuki watu watatoka, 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 watajua kuna nini kinaendelea katika nchi. Wengine huaga yanakaa ndani tu hayataki kutoka. Yakiona mioto mingi yatatoka ndani kwa sababu yanajua yataungua. Kwa hiyo yani taharuki itengenezwe mapema tu. Taharuki itengenezwe mapema tu. Askari ni wachache sana, hawawezi wakawa kila kona ya nchi. Hakuna askari atasimama kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam, hakuna. Na askari hawezi kukubali kukaa doria yeye peke yake mmoja, tuna anajua kabisa leo kuna mpambano. Akipigwa hata chupa la kisogo. Kwa hiyo taharuki ndio itengenezwe mapema. Taharuki ndio kwanza, taharuki ina faida kubwa. Taharuki inatoa watu nje. Hivi hamjawahi kuona hata ile tunaposemaga tu mwizi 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 mwizi, si watu wanatokaga majumbani? Sasa mkipuliza mafirimbi, mwe na mafirimbi, yani piga mafirimbi kama vile ngoma za Kimasai, tokeni na firimbi, yani iwe kama ni kelele tu ule pale mjini, yani vurugu tu, watu watatoka nje. Firimbi manini, piga makelele, firimbi, moto, watu watoke. Yani ile tutengeneze uwingi wa watu, tutengeneze uwingi wa watu kutoka. Wengine hawatotoka, wakishasikia makelele, firimbi, kuna moto, transformer linawaka, watu watatoka nje. Wale wakishatoka wanaungana na nyie. Yani ndio hivyo tutakapoikomboa nchi, na ndivyo walivyofanya Peru, na ndivyo walivyofanya Nepal. Hawakuanza hivi hivi, walianza na taharuki, walianza na taharuki. Taharuki ndio inawatoa watu ndani. Mtu akisikia kuna transformer inawaka hawezi kukaa ndani, anajua kabisa nyumba yake ikishika ataungua. Kwa hiyo watakuwa nje, watakuwa wanatoka nje. Kwa hiyo TANESCO si watakata tu umeme, basi biashara imeisha pale. Tunaungana, tunakuwa wengi, tunakuwa wengi. Hata hao askari wa Kiganda walioletwa hao hawatafanya lolote. Kwanza watakuwa ni mabubu, hawawezi kuongea. Wakiongea tu tayari unamnasa, mnamtandika. Nani atakubali kutandika? Askari wa Kiganda wote watabidi wawe mabubu, kwa sababu mtamjua, eh? Mtalijua tu pale likishalo unanyanyua tu mdomo, bamutu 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 banakuya bamutu banakuya. Sasa ukishasikia bamutu banakuya, wewe si unajua kabisa huyo sio mwenzako. Ukishasikia tu bamutu banakuya, chupa bamutu banakuya. Mtanzania gani anasemaga bamutu banakuya? Hakuna bamutu banakuya hapa. Mkisikia tu bamutu banakuya, huyo huyo Mganda mnaye. Sisi hatuna marafuzi ya bamutu banakuya. Hatutaki upumbavu. Sisi hatutaki upumbavu. Hii ni nchi yetu wote, wote tumezaliwa pale, wote tumezika vitovu pale. Hajaletwa mtu, hatuwezi kupangiwa sisi, haiwezekani. Wengine wale nyama tu, wengine wale utumbo wa kuku, haiwezekani, haiwezekani. Wote tuwe sawa, tufate kama maandiko ya dini yanavyosema, tuwe sawa. Tukiwa sawa, amani itakuwepo tu tukiwa sawa. Haiwezekani tubaguliwe wengine, wengine tutengwe, alafu tuambie kuna amani kwenye nchi. Hakuna, hakuna, hakuna. Tusikubali, tusikubali kabisa jamani. Tutokeni wengi Mwanza, tutoke wengi Mwanza, Mwanza nyumbani kwetu jamani, msituangushe watu wa Mkuyuni, Kisesa, Isamilo kule milimani, Sahara, milima ya Sahara, Bugalika huko, poromokeni wale wa vijana wa Kikurya, wakina Tata Mura, Wegesa, Chacha, Marwa, Mwitanga, teremkeni wengi.
Anko Sama,
Naam, naam, naam.
Sama, unaweza ukachanganya hapo kilugha, kwa sababu kuna dakika pia za kuongea kilugha, unaruhusiwa dakika kama moja unachanganya kilugha, haina shida. Unaweza kuambia kwa Kisukuma wakakuelewa zaidi.
Lazima niwaambie na Wasukuma wenzangu kweli. Ila mtanisame kidogo, mtanisame kidogo, ni miaka mingi sijakipiga sana, yaani Kisukuma naongea na mama tu saa hizi, lakini ni miaka mingi, alafu kizingatia nimezaliwa mjini.
Unaweza ukaongea Kisukuma.
Anyway, nitatest, nitajaribu, umenielewa? Bangwanza bangwanza mwise na moto mboke na moto makuta ga tala, makuta ga petroli, bochagi bochagi. Olomosanga ka ofisi ka CCM mokitera makuta, mokatola moto, moyoja molola olomomono mno aleja kotiki Mongwera uleja na biseno uleja kutiki ololema turage ololema nturage etaki chene sole jaba etaki chene basukuma bangwanza mwekele mpaka manispaa aba isamiro mulebinga abasukuma isamiro ikajana awo kuja seketura manispaa mukigasha nawo ndoko bukaya nawo amakorokoro gabo galeha nawo so egera gyaha nawo fumagi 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 mbibinge olomo bibinge bato batora bato batola bawera gina ba boda boda bayosomba banu amaguta ga petroli moenja maboda boda mo tutakanija mwatola amaguta mo choma ama mistimu mo gabacha mamistimu olo mo bacha mamistimu mamistimu gete mpungati. Sorry jamani, samahani, siku nyingi kwa kweli kinanisumbua sana.
Umetisha sana, umetisha sana, yani umetisha sana.
Mmenipata nasikia tu kwa kweli sasa hivi kwa kweli sasa hizi nakisikia sana kuliko kukiongea. Samahani, lakini kwa sababu nimezaliwa mjini of course, kwa hiyo Kisukuma nimefundishiwa nyumbani, kwa hiyo sijazaliwa Usukumani, nimezaliwa mjini pale katikati kabisa, miti mirefu. Kwa hiyo nimekuwa na watoto wa Kiswahili muda mwingi. Kisukuma tulikuwa tunafundishwa na marehemu baba yangu tu, yani akija pale ndani marufuku kuzungumza Kiswahili kidogo, lakini nimejitahidi kwa miaka yote hiyo wamenielewa.
Umejitahidi sana.
Tukimpata Msukuma anayekitandika vizuri atatusaidia zaidi kwa sababu Wasukuma ndio wengi katika Tanzania, lakini ndio wametengenezwa kama misukule wa nchi. Wasukuma ni wengi, wana mikoa kama Geita, sijui Simiyu, Shinyanga, Mwanza, yani ukienda mpaka Tabora yote ni Usukumani tu kule, lakini wametengenezewa mazingira ya kwamba eti wao ni maskini. Hiki kitu ndo alikuwa anakipinga hata marehemu Paul Bomani, kama mnakumbuka. Hii kuwatengenezea Wasukuma kwamba ni maskini, alikipinga yule. Yule unajua alitaka kuigawa nchi, alitaka kuigawa kanda ya ziwa iwe nchi. Yeye na Brigedia Mayunga walitaka kuikata, wakasema huu pumbavu pumbavu. Mwalimu akawagundua, akampeleka Mayunga ubalozi wa kudumu Nigeria, na Bomani akapelekwa ubalozi wa kudumu Marekani, yani mpaka mwisho wa maisha yako. Alikuja kurudi kashatepeta kachoka kabisa. Kwa hiyo waliona kwamba kanda ya ziwa ni sehemu ambayo inairisha Tanzania asilimia karibu 60, ya kwamba madini yote yako pale, madini yote ya nchi yako pale, almasi, migodi yote ya dhahabu, kila kitu yako pale kanda ya ziwa. Kwa hiyo ile kuitwa Wasukuma ni washamba, Wasukuma ni wajinga, yule Bomani alikipinga kile kitu. Kwa hiyo Wasukuma mimi naweza nikasema labda ni wakere tu, yaani nyie ndio ni mabumunda ya kutupa Wasukuma. Yaani Wasukuma nyie ndio mabumunda, mmeshafanywa misukule ya nchi. Nyie ndio mnailisha nchi na nyie ndio mnaipigia kura, kwa sababu mikoa yenu 7 ile inatosha kuikataa CCM, inatoka madarakani, hawatopata kura tena. Yaani population kubwa iko Usukumani katika ile mikoa 7 si 6, population yote ya nchi iko pale. Mkifanya makosa ndio hivyo, lakini wameshawatengenezea mazingira kwamba nyie ni maskini, na mkija huko mnalima mamichere mamipunga, hapo wanawaambia eti yawekeni kwa ajili ya njaa itakuja baada ya miaka 5, mnaacha kuuza, mnaanza kutembelea ovyo ovyo. Yani wanawatesa kwa kweli, hakuna elimu yoyote. Wakipata mazao mengi wanaambiwa msiuze chakula, itakuja njaa baada ya miaka 5, alafu wanaishi maisha ya shida kabisa. Nenda Usukumani, wanalala kwenye ngo.